Basi Tevali aliumia kweli kweli na kumwambia kwamba we Sikandar Singh, inakuwaje mwanangu hujamchukua? Basi Sikandar Singh alijitetea na kusema kwamba Lovely nilijua amemchukua, lakini sasa imekuwa hivyo, sijaelewa hata mimi. Lakini akamwambia kwamba umenifanyia makosa sana, lakini ngoja nimchukue Kulfi nimrudishe nyumbani. Wakati huo anaongea maneno alikuwa tayari yuko shule. Basi Tevali akaamua kumchukua Kulfi. Baada ya kufika nyumbani, basi unaambiwa kwamba Kulfi alikuwa anamwambia baba yake, usijali baba, mimi mwenyewe naweza nikajimudu. Lakini pia Tevali wakati huo akapata simu. Baada ya kupata simu kutoka kwa management yake ambayo inamsimamia katika kazi shughuli zake za muziki, basi ikimwambia kwamba anahitajika studio. Na wakati huo tuelewe kabisa alikuwa anampeleka mtoto wake nyumbani na alikuwa amefika kabisa nyumbani, basi akamshusha na kumwacha. Lakini wakati huo akamwambia kwamba make sure that unafanya kila kitu nyumbani, basi mimi nitarudi mapema na nitakuja kukuona. Basi mtoto akamwambia usijali baba, lakini mbona unaonekana na mawazo? Akamwambia usijali. Baada ya kufika kule Tevali, tunaona mambo yakawa sio mazuri kidogo, na mpaka wakamwambia kwamba sasa hivi sisi hatukuhitaji tena, tutamtafuta mtu mwingine. Ndipo walipoanza kuwaletea shida na kutaka kuwatandika ngumi. Basi tutoke huko, tunakuja katika familia ya Sikandar Singh, tunamwona anarudi zake nyumbani. Basi baada ya kurudi nyumbani, kwa kweli akaanza kumfokea Lovely. Baada ya kumfokea Lovely, basi tukatoka hapo tukakutana tena na kizaazaa kizito sana, ambapo tunamuona Sikandar Singh alienda kumwomba msamaha Kulfi na kumwambia kwamba asijali, na akaanza kumfundisha fundisha pale kusoma, lakini akamwambia alete vitabu ili amfundishe, maana kesho kuna testi ambayo mwalimu amepanga kufanya. Basi wakati huo Kulfi alipewa miezi 3 ili awafikie wanafunzi wenzake, yaani ndani ya miezi 3 wamefika level ya wenzake. Basi hata hivyo akajitahidi kidogo, akawa anafundishwa fundishwa na moja kati ya wafanyakazi pale, na yeye pia Sikandar Singh alikuwepo maeneo yale yale. Basi wakati anaenda kuchukua vitabu vile, wakati huo Amaira kashanyatia na kufika katika maeneo yale, tunamuona Amaira akachukua begi la au vitabu vya Kulfi na kuvichukua. Kabla ya kutoka alishtuka kidogo kumuona nani Kulfi anakuja. Basi vitabu vilianguka kwenye moto na ukawaka. Wakati huo Kulfi amefika maeneo yale na hakumfanikiwa kumkuta Amaira, na akaanza kuzima vile vitabu na hatimaye kupiga makelele. Wakati huo Sikandar Singh alikuwa maeneo yale yale, kwa sababu alimwagiza achukue vitabu ili amfundishe. Baada ya kufika akakuta vitabu vimeungua na yeye Kulfi kama ameungua mkono. Basi akachukua pale tahadhari na akaanza kumfunga, akamfunga bandage, mambo yakakaa sawa, na akawa anamlaumu sana, kwa nini ulitumia mkono wako kuzima, hukupaswa kutumia mkono wako. Basi wakati huo Amaira amerudi nyumbani akiwa na uoga kweli kweli. Basi mama yake yeye alichomsihi kwamba usiwe na uoga. Wakati huo anaongea maneno na Sikandar Singh akafika akamwambia, ehe, mnaongea kuhusu nini? Nani asiumie? Yaani akawa kama kuna kitu ameshakielewa kwamba mchezo unaoendelea pale kwamba wanamzungumzia nani, lakini ikasemekana kweli kwamba nani Kulfi yeye akahisi tu kwamba pengine labda ni ajali tu ya moto, lakini kwamba ukweli kwamba Amaira alimfanyia kituko sana mwenzake. Basi tunaachana na hapo, tunarudi kwa Tevali. Tevali bana, mambo yamemlemea kweli kweli safari hii. Lakini kesho yake asubuhi tunaona Kulfi akaenda zake shule. Baada ya kufika shule, tunaona mwalimu mkuu akatoa test, nani mwalimu akatoa testi mbele ya walimu wenzake, kwa sababu huyu mtoto ina maana alikuwa anamchongea ili afukuzwe. Na huyu tumuelewe kwamba huyu mwalimu yuko busy na Lovely, lakini Lovely pia kuna mchezo ambao ameucheza na mwenzake huyu na mtoto wake huyu Amaira. Amemwambia kwamba leo ukifika kwenye mtihani, maana ilikuwa siku ya mtihani, unatakiwa usiandike chochote wala usijibu chochote ni katika ule mtihani, we acha wazi tu. Na tunaelewa kabisa Kulfi ni mtoto nani, Amaira ni mtoto mzuri sana katika masuala yake ya kusoma, hivyo unapomwambia aache, ina maana kuna kitu fulani mwalimu anaweza kagundua. Lakini pia tunaendelea katika darasa, wakati huo mwalimu anafundisha. Katika hali ya kufundisha, yani katika hali ya kutoa maswali, yani ina maana mwalimu amenyanyuka anaandika kwenye ubao maswali, basi aliandika neno mahesabu hesabu pale, na pia akaandika pamoja na aliandika 5 jumlisha 8, kwa hiyo anatakiwa aandike. Wakati huo Kufi tuelewe kwamba yani ameanza tu shule wala hajaanza na wenzake. Mwalimu anamtolea mtihani kwa kweli mbele ya walimu, mwalimu mkuu pamoja na wengine. Wakati huo Kufi tuseme kama vile alishindwa yani kujibu ile swali, mwalimu akawa anamlazimisha tu, mwalimu huyo sijui ampendi, mimi sielewi hata. Basi akamwambia mkono wangu unauma. Basi kutokana na mkono kuuma, yani sijui mwalimu mwenzake akamwambia huyu usimemwona huyu anavungaga tu, anaumwa kila kitu, sababu nini shida? Akamwambia huu mkono niliungua jana wakati vitabu vyangu vinaungua na vya ukoo nikaungua. Basi akaambiwa toka nje. Basi Kufi wakati anatoka, mwalimu mkuu akamzuia, akamwambia kwamba mpe swali lingine afanye. Basi kwa kweli hapo Kufi hatukujua nini alichojibu, na tukaja kuonyeshwa kwamba tupo ofisini, wapo ofisini ya Maira, Kufi pamoja na Lovely. Wakati huo simu imepigwa kwa Skandali, Skandali ikapigwa simu, akaambiwa kwamba anahitajika moja kwa moja aje katika shule hiyo. Basi akaja moja kwa moja. Basi akaambiwa kwamba kuna mambo fulani yametokea hapa shule. Akasema yanamhusu nani? Kufi. Akasema hapana, ni Amaira. Akaambiwa hebu angalia mtihani wake. Basi Skandali Senior akaangalia mtihani wa Amaira, hakujibu chochote, akaanza kumlaumu, wewe Amaira, umefanya nini? Nini kimekukuta mpaka unashindwa kujibu mtihani na tumekuzoea kwamba una nafasi nzuri? Basi mwalimu mkuu yeye alichojua kwamba kuna tatizo kati ya wazazi. Basi kumbuka kwamba Lovely ndo alifanya yote haya. Na mtoto yeye mwenyewe akalalamika, wewe kila siku umekuwa busy na Kufi, au kai na mimi kunifundisha, na umekuwa busy sana na Kufi. Kwa hiyo alitafuta kisingizio ambacho kimfanya awe karibu na Amaira. Kwa kweli watoto wengine ni hatari kweli kweli. Na pia tukirudi kwa upande wa Kufi hapo, wakiwa tayari mule, lakini Skandali Singh akauliza vipi kuhusu Kufi? Akasema Kufi amejitahidi na amejibu kiwango cha juu sana, tofauti tulivyodhania. Maana kwa kweli hii testi wenzake wametumia miezi kama mitatu hivi shuleni, ina maana yeye amesoma kwa haraka haraka zaidi, na tunaamini kwamba siku zijazo atakuwa bora zaidi. Basi wakati wanatoka Skandali Singh alimchukua pamoja na Kufi. Wakati huo sasa amemrudisha mpaka nyumbani na yeye ameondoka zake. Skandali Singh wakati huo kapigiwa simu, wakati amemleta nyumbani alipigiwa simu na management, akaambiwa kwamba ile management iliyombwaga yule, basi ilimpigia simu ikamwambia njoo, kuna kitu cha kufanya hapa, kuna sauti ya kuingiza. Basi akaamua tu amwage Kufi pale. Wakati huo Kufi kama vile hajalizika, anatamani tu aendelee kubaki pale, lakini akamwambia ngoja niwahi huku kwenye sehemu za kazi, lakini akamwambia njoo. Alikuwa tayari amemtoa nje, akamuita, basi akamwambia kwamba nikisi hapa shavuni, akamkisi shavuni. Basi tunaona kwamba baadaye akamwambia ngoja ni mimi niende. Wakati huo Kufi anafika nyumbani, anakuta Tevali analeta shida kweli kweli pale. Ina maana bosi yule ambaye anayemdai basi amechukua nyumba, zamana ya nyumba, hati ya nyumba, kila kitu. Unajua management bana, ukishafulia umefulia. Na hichi kisasi ambacho kinafanywa ni baba yake na Lovely, Mzee Chadi anasumbua kweli kweli, anamsumbua Tevali. Tevali maisha sasa hivi imekuwa mgumu sana. Waandishi wa habari wameitwa pale wengi sana, wengine wapiga picha, unajua superstar kufukuzwa katika hiyo. Na tuelewe kwamba sasa hivi Tevali maisha yake magumu sana, imefikia hatua mpaka anaenda kwenye klabu zile ndogo anaanza kufanya show Na alipoenda kumwomba nani yule meneja wake mkubwa au sponsor wake mkubwa ambaye anamdhamini kwenye muziki, akamwambia kwamba yani hata 300,000 nakosa kweli.
Basi hiyo ni dharau sana. Jamaa akatoka nje akaenda zake, akawa anaombaomba kazi za kuimbaimba hata, lakini kazi ikashindikana. Na wakati huo tayari akawa analeta fujo. Hatimaye Kulfi akatokea akamwambia, acha skandali nani Teva, acha baba,